Kwangu mimi marehemu Cleopa David Msuya ni mzee wangu, ni kama baba. Amenizidi umri kwa miaka 20. Yeye ana miaka 94, mimi na 74, lakini miezi mitatu ijayo nitakuwa na 75. Na kazini na maishani alikuwa mwalimu wangu na mshauri wangu. Tena alikuwa mwalimu mzuri, mshauri mzuri, na amenisaidia sana na namshukuru sana. Nilishamshukuru akiwa hai na narudia tena kumshukuru leo akiwa mwenyewe akiwa amelala. Nimemfahamu mzee Msuya tangu akiwa waziri na mimi nikiwa kijana chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa chuo kikuu mwaka 72 mpaka 75, yeye ndio kipindi amekuwa waziri. Alikuwa kijana, waziri kijana, maana anakuwa na umri wa miaka 39 wakati ule. Kwa hiyo sisi wanafunzi vijana tulikuwa na admiration kubwa ya vijana, tukasema sasa mzee Nyerere ameleta kijana, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tulimpenda hivyo tulipokuwa vijana. Lakini nimekuja kuwa naye karibu zaidi kuanzia mwaka 1988 mpaka sasa, nilipoteuliwa kuwa naibu waziri Wizara ya Nishati na Madini, yeye akiwa waziri wa fedha. Tulikuwa wote bungeni na kwenye vikao vya baraza la mawaziri nilipokuwa nahudhuria kumwakilisha waziri wangu Al-Nur Kasum. Maana kwenye baraza la mawaziri naibu mawaziri hawashiriki, ila kama waziri hayupo basi unaambiwa wewe leo nenda kawakilishe wizara yako. Katika siku ambayo sisahau ni tarehe 12 Aprili mwaka 90, alipotupa msaada mimi na waziri wangu Al-Nur Kasum. Hii ilikuwa ndio tarehe ambayo Mzee Mwinyi alivunja baraza la mawaziri. Kwanza kwa kawaida mawaziri, naibu mawaziri amshiriki kwenye cabinet. Tukaambiwa tuje wote. Tumefika pale, mzee amefika, akasema nawashukuruni sana kwa jinsi mlivyokuwa mmenisaidia, lakini nawatakieni wote mwende mkajiuzuru. Sema kubwa tena haya. Basi tumekaa pale, makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu, rais akaondoka, mzee Warioba alikuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu akaondoka, mzee Msuya akaondoka, basi na sisi wote tukaondoka. Sasa tulipotoka nje ikawa magari hakuna. Sio kwa sababu yamenyang'anywa, ila unajua kwa sababu kawaida vikao vya cabinet vinachukua muda. Kwa hiyo mkifika pale mawaziri, magari yanakwenda ofisini kufanya shughuli nyingine. Sasa tukawa hatuna magari. Na kwa sababu pale tena ndio tushapigwa tanchi, unaogopa hata kuingia ofisi yoyote pale kuomba upige simu, na wakati ule hapakuwepo na simu za mkononi. Kwa hiyo ikabidi sisi tutembee sasa. Tunatembea kwa mguu kutoka Ikulu kwenda barabarani kutafuta magari ya kutupeleka maofisini kwetu. Nashukuru wakati ule mitandao ilikuwa bado. Vinginevyo hiyo ingekuwa picha nzuri kweli, mpaka leo zingekuwa zinarudiwa. Sasa tukawa tunatembea wote, lakini tukakubaliana kwamba mzee Msuya alikuwa waziri wa fedha, ofisi yake iko karibu na Ikulu pale, kwa tukatembea mpaka pale, akatupatia usafiri, tukarudi ofisini. Yaliyobakia sio muhimu nyie kujua ilikuwaje kuhusu Kuhusu sisi kujiuzuru. Baraza lilipoundwa upya, nikabahatika kuwa sasa waziri wa maji, nishati na madini. Hapo ndipo tukawa wote sasa kwenye baraza. Na hapo ndipo nilipomfahamu vizuri zaidi huyo mzee, uwezo wake wa uongozi, umakini wake katika kujenga hoja, uhodari wa kujieleza na kulifafanua jambo gumu na kuweza lieleweke na kuwa rahisi hata kwa mtu ambaye sio mtaalamu wa uchumi na fedha. Alijipambanua. Mheshimiwa Msuya alikuwa mtu aliyejaliwa akili nzuri, big brain, very bright fellow, big brain. Hakuwa mtaalamu wa uchumi na fedha kwa kusomea, ni social worker, lakini aliyafahamu mambo ya uchumi na fedha vizuri sana, na ndio maana alipokuwa waziri wa fedha, amewahi kuteuliwa waziri wa fedha mara mbili na Mwalimu Nyerere na mara moja na mzee Mwinyi. Lakini aliyafahamu vizuri sana mambo ya uchumi na fedha kama vile ni mchumi mbobezi. Penye nia pana njia. Kwa hili ndio la kwanza la kujifunza, kwamba ukijitahidi kujifunza utajua. Ndio funzo lile. Na sifa hiyo ndiyo iliyomwezesha kusimamia vizuri uchumi katika vipindi vigumu sana kiuchumi nchini. Maana alikuwa waziri katika vipindi vigumu. Hakuwa waziri kama alivyo sasa Mwigulu Nchemba. Yeye alikuwa katika vipindi vigumu. La kwanza, uhaba mkubwa wa bidhaa. Madukani kulikuwa hakuna vitu. Jawabu, foleni. Tunapata kitabu kile cha kaya. Kila mtu umepewa kitabu chako, unakwenda kwenye duka la kaya, umegawiwa mchele kilo ngapi, sukari. Huko ndiko tulikotoka. Lakini kuwa na uhaba mkubwa sana wa fedha za kigeni. Lakini kuwa na uhaba mkubwa wa fedha za kigeni kwa sababu uchumi ulikuwa umedumaa tu. The economy was not growing and at some point ilikwenda kwenye negative growth. Lakini pia kulikuwa na changamoto kubwa za upatikanaji wa huduma za kiuchumi na kijamii: elimu, afya, maji, barabara. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho hayo ndiyo mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa ujumla, hali ya uchumi ilikuwa sio nzuri kwa sababu mbalimbali ambazo leo si mahali pake kuzizungumza. Mzee Msuya kama waziri wa fedha alikuwa na juhudi kubwa ya kuzuia mambo yasiharibike zaidi. Hakika alifanya kazi kubwa, kazi iliyotukuka. Alifanyaje? Na alifanyaje? Alikuwa anayajua yeye zaidi. Na nimeambiwa kitabu chake kinaandikwa, basi pengine kwenye hicho kitabu tutanufaika sana on how to handle an economy, how to manage an economy in crisis. Yeye alikuwa na economy in crisis.